Kibenge TV.
Shada yenu ya maua yotola mweko wa Adebayor tata. Mwene ombe, mwene ombe. Awateleche Songolo yoboyobo munango.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, hapa niko msibani, ni maeneo ya Baraka tarafani Fizi, sehemu inaitwa Mwamsombo, kutoka Uvira mpaka Baraka. Hapa tumewasili sasa, ndio sehemu ambako kutafanyika ibada ya marehemu ambaye alitutoka. Ukiangalia ndugu jamaa na marafiki wapo katika hali ya maombolezo, wanakuja kuomboleza kifo cha ndugu yetu ambaye alitutoka. Marehemu alitutoka bado angali mdogo sana. Alitutoka na miaka 23 kama sipotoeki hivi, kwa sababu ukiangalia umri wake ni mdogo sana. Marehemu aliitwa kwa majina Asende Abekia Adebayor. Hayo ndio majina marehemu ambayo aliitwa. Kwa mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji, nitakusihi endelea kufuata TV ya Kikubwa, TV Baba KTV, Kibenge TV, ili upate kuhudhuria mazishi ya marehemu yanakwendaje. Mimi sina mengi ya kusema sana kwa sababu niko maeneo ya tukio pamoja na wewe mpenzi mtazamaji, utapata kujua kweli marehemu alikuwa mtu aina ipi, alikuwa anaishi vipi, kwa sababu mtu akifa kila mtu anaongea ya kwake, ila kwa sababu ni mwanadamu na Mungu ametuandalia sote makazi, na hii ni safari ambayo kila mwanadamu ataipitia. Mimi sina shida sana, kikubwa tu ni kunungunika na kutoa pole kwa jamaa ambayo ilikumbwa na msiba. Mengi na zaidi, njoo pamoja na mimi Kibenge TV upate kujua kinachoendelea. Asante.
Asante, tunataka kuanza taratibu zetu za ibada.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Rashid Lusambo, niko natembea naelekea sehemu husika ambako mwili wa marehemu utakuja kulazwa. Kwa hiyo kila mwanadamu ana nafasi yake ambayo Mungu amemwandalia. Mimi sitakuwa mchoyo sana, nitaruhusu upande wa mitambo kule acheze na kamera huko ambako nakuelekea. Mpenzi mtazamaji wa KTV, hapa ndipo sehemu marehemu ameandaliwa. Kwa hiyo utajua mengi kaburi imejengwa baada ya siku ngapi, wamefanya nini mpaka kujenga kaburi, na endapo walikuwa wanasubiria mwili wa marehemu kutoka Bujumbura kufika hapa maeneo ya Baraka. Tumeshafika na hapa ndiko ambako marehemu atakuja kuwekwa, ambako watakuja kumstiri. Basi acha nitoe pole kwa jamaa, pole kwa mama Dorcas, pole kwa marafiki ambao walimkosa marehemu. Kwa mengi na zaidi nitapata fursa ya kuongea na mmoja baadhi ya watu ambao walisimamia kujenga nyumba ya marehemu, aidha kujenga kaburi ya marehemu pale ambapo atakuja kulazwa. Acha nirudi moja kwa moja huku ili nikuletee habari kamili kuhusu kaburi ya marehemu lijengwa vipi.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge, ngoja niongee na baadhi ya watu ambao walihusika kujenga kaburi. Habari yako kaka?
Salama kaka.
Ungejitambulisha moja kwa moja kwa majina.
Jina langu mimi ni Tenda mzaliwa Parleje.
Tupo kwenye matanga ya marehemu, unaweza ukatuambia mawili matatu kuhusu kaburi hapa, imejenga kwa siku ngapi, imegharimu aje ili mfikie hatua ya kuijenga mpaka sasa?
Tumejenga baada ya siku 2 tu. Imegharimu karibia dola 300.
Dola?
300.
Na baada ya kupokea habari kwamba marehemu amefariki, wewe kama mtu wake wa karibu ulijisikia aje? Habari kama hizo ulizipokea vipi?
Nilitaka pata kiwewe kwa sababu nimempoteza mdogo wangu.
Yaani mdogo wako?
Mdogo wangu.
Mnachangia baba au familia vipi?
Tunachangia familia, ni mdogo wake baba yangu.
Ulikuwa na lipi la kuongea kuhusu marehemu? Maana hapa ndipo atakuja kuwekwa, na nikiangalia upande wa pili bado imeanza.
Mungu ampeleke mahali pema, tungali yote pamoja.
Kila nafsi ilionja mauti lazima italipa. Mpenzi mtazamaji, twende sehemu husika. Huku ndiko ambako ibada ya marehemu inafanyika. Ukiangalia nyimbo watu washaanza kuimba ili kuandaandaa mazingira, kuandaandaa namna gani ambayo watafanya ibada ili kuja kumstiri marehemu. Kuhusu mpango wa ratiba ni mambo ya familia. Cheza tu, kaa kando na TV yako Kibenge TV ili upate kuelewa ni kipi kinaendelea. Asante.
Kuendeshwa namna inavyopangiliwa. Amekwenda kutuacha. Baada ya pale tutakuwa na kwaya ambazo watakwenda kutuburudisha kwa wimbo mbili tatu hivi. Baadaye tutakuwa na ombi na fundisho la mwisho, kisha baadaye kutakuwa na huduma kuu Ya kushindikiza mwili wa marehemu mahali pake pa mwisho. Na bila kukawia, basi tunataka waimbaji wote na washiriki wote wa Adventista wa Sabato waweze kusimama na wimbo wa namba 69, mwongozaji wa nyimbo akiwa tayari kwa ajili ya kutuongoza.
Ini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, uliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Asubuhi tumetoa sifa na shukrani kwa ulinzi wako ambao umetulinda katika giza la usiku na hata ukaturudishia pumzi yetu ya uhai. Tumekuta viumbe hai, jina lako lihimidiwe milele. Tumekuonyesha sura ya asubuhi hii kwa ajili ya kifo cha ndugu yetu ambaye ametuacha katika siku hizi za karibuni zilizopita. Na tumekushukuru kwa sababu umesafirisha maiti yake kutoka Burundi kufika hapa, wamefika salama salamini. Jina lako libarikiwe Mungu. Sasa tunaingia katika mahubiri yetu na ibada yetu ya mchana wa leo. Tunaalika jeshi la mbinguni, ndio wa malaika, waendelee kuwa pamoja na sisi katika mipango yote ambayo tumeyapanga katika mchana huu. Saidia mhudumu wetu wa leo, saidia nyimbo zitakapoimbiwa hapa, saidia maombi yetu itakapotolewa, na waendelee kuwa mfariji katika mioyo yetu kwa gisi tumehuzunika kiasi kikubwa ambaye tusikuasi wala tusitukane wewe Mungu wetu wa mbinguni. Asante sababu utaongoza programu hii mpaka mwisho. Tunaomba kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
Kanisa, haleluya. Amen. Asante, tunaendelea na huduma zetu. Basi tunakaribisha Baraka Kwaya, kisha Baraka Kwaya itakuwa ni Nuru Kwaya, na baada ya nyimbo mbili hizi za waimbaji tutakaribisha familia kwa ajili ya neno na wimbo mmoja kutoka kwa familia, Lakini vile vile utakuwa ni muda ambao watakwenda kuutumia kwa ajili ya kuweza kushikwa picha za mwisho kabisa za kuweza kuagana na marehemu ambaye amekwenda kutuacha. Na bila shaka muda huu unakuwa ni muda wa kusikiliza wimbo wa waimbaji Baraka Kwaya. Karibu.
Katika makao ya mbinguni hatutaagana tena kama tunavyoagana duniani kwa machozi na huzuni. Kule ni furaha, furaha siku zote. Kule furaha siku zote. Katika makao ya mbinguni hatutaagana tena kama tunavyoagana duniani kwa machozi na huzuni. Kule ni furaha, furaha siku zote. Kule furaha siku zote. Vifo havitakuwepo pale, amani itadumu daima. Masikitiko na maombolezo havitakuwepo mjini mbinguni. Vifo havitakuwepo pale, amani itadumu daima. Masikitiko na maombolezo havitakuwepo mjini mbinguni. Tutumaini kwa furaha, hatutaagana tena na rafiki mbinguni tulioagana nao huzuni. Kule ni furaha, furaha siku zote. Kule furaha siku zote. Tutumaini kwa furaha, hatutaagana tena na rafiki mbinguni tulioagana nao huzuni. Kule ni furaha, furaha siku zote. Kule ni furaha, furaha siku zote. Vifo havitakuwepo pale, amani itadumu daima. Masikitiko na maombolezo havitakuwepo mjini mbinguni. Vifo havitakuwepo pale, amani itadumu daima. Masikitiko na maombolezo havitakuwepo mjini mbinguni. Kule ni furaha, furaha siku zote. Kule ni furaha, furaha siku zote.
Beno na mwami wechi nisimhitaji labda Isaya Lutumbo kabla china tenda atango uchwa some utuba na kisha utuba labda novana lwimbo lwikemba na natende makambo mabili masatu ubanda na maisha ma meto ete baseki wa unumwa.
Miomo lunge eno tumotenda anu ili utuba ya uno mwana watushikano. Uno mwana watushikano lakichina kibuchibwa Asindi Abekya Songolo Adebayor. Alubuchwa tarehe 10 na Ntuba mwechi wa Ntuba mwa walifuimo makana yenda mumi yenda na mwenchi. Yake maana mesabu yose ana itamia mu 25. Awa tarehe 18 mwechi wenachi efu chibele na mu mabele na bibele. Jamaa yake ili jamaa yabakwena. China la seke achubuchiwa Abekya.
China la nyake akibuchibwa Mwavita Echa, ale wa jamaa la Bashilwamba.
Mwavita Asende.
Mwavita Asende Echa wa jamaa la Bashilwamba Balenga. Alokonda wake Machi Sanga Selemani wa jamaa la Bakyoba. Tanake bana basatu, chemi la kwanza mabile masa na la abili ailobuta mwana muchunge. Masomo ailosoma école primaire anatula, osoma école secondaire anatula, anaya umasomo mesoshi chuo kikuu. Alo ita G1 Lubumbashi. Malwachi malwala ewe ashile ntushimo mweko shimo shofe a amenshi. Kila mara ya mopitali ya manshi, kila mara ya mopitali ya manshi. Lelu ya manshi ilatuma ewe atushika. Waniaba uniaba ya jamaa la Bakwena mbose twashukuru ubatu bachotusaidia ichindi icha uno mbuchwa netu. Twashukuru pia ubala bajene oye batwaesha nabo wano iya mpaka busuku Tangania yolekela mweko wa mbuchwa netu. Asante sana. Miomo miomo lunge.
Nafikiri omanda na miomo. Ninasi jamaa ane ase bale ole la manga lumbaka message ya Songolo e ule byangine ubange batu. Nikilele bwase nibo Songolo wale mwanu emanga. Twasena bita songa mbele Songolo tana buchu. Ayubutilo kambi na unu mwana Mungu ataka indewe. Lakini kama ni mwimana eno ikyanga na endurance kidogo lili omya mtimi te lumiana lumbakanikiwa ne mto chile na keana. Na bano bani bamuchimbu aine te bane bana umweko sana shile na bange bana banile na abo ano bani muyungwa kama ni nabilumbe Adebayor aya na shikala na Antonova. Nikile ni Mungu tuwe amakala tu ta ule emo mano bali mapenzi ma Mungu na china la Mungu le angiwe mpaka bintu byataka. Umuchunge na bibyo nishimotaka ni bwele batu nibo jamaa tuubano muda wa suku chisatu na tubwata make lusuku lwa anachi. Kama lili lela vraiment Mungu tataka uno mwana aishi lumbaka kama lili buwa twajitahidi makala mose malia manatuma mangu Mungu ana watilicha aotoe bya unda langa msenge tibya unda Mungu. Shimu eta tunamona foto ya Songolo na njile la manga shishi mamona aluwila Mungu akile Lubumbashi akile Lubumbashi nwane mwambaka bayo masomwe wato abada yungwa ke macha shikalo kambia mwana ni bulunga oto achengelo ke machi abuta masa ale masa makwanza chimila kwanza na tena ni bunu mwana wane mtu aikaine ibutabuta masa lumbaka ini nikibutabuta masa na unu ili anesambo masa mwene ombe tataka masa mashina ishi vraiment mwene omba indewe na ambie mobo o wangine wa abecha pungu. Na nikilele nibo bechu mwatu abuchwa njamaa tolo buchwa bechu na wane mtutu tatako daba achi banachi s'il vous plaît ba achana banachi mzao ulite walo ema mulisetu achokonda ma à la dernière minute wake machi baada ye wi konjwa mboge bobala ma ashikabuta chito achi chisatu chito achi chose chisatu chinu chitwa lonja bechu chose chileo macho konjwa mabile motenda nibo mango maloko njwa mba kwena no mwetu numba babile motenda nibo bya konda mabya walubi nibo yokonda nzee me mzee achurubuta petit kateine na abuta na desabe abe chanjiwe eno changa tuli na nza wa mulu na bibyo tumushukuru Mungu Betu bana batule mubota par rapport wichi abechu Mungu aeta bana bechu twanjichi abo tatule na ito natenda mwene ombe bibi byataka. Na uniaba ni mutaka nikembe lwimbo mpaka uno mwana vraiment aoko andleno kanisa la dernière minute mwana ndilwiluke chana bya musique na bya ya, lakini Mungu alubucha ewe ataka uno mwana aambilewe na eyo yamba swakilo ya mololo mbaka uno mwana awa mobo mwa abecha awa mobo mwa abecha abecha njiwe mbaka lwaki wa mobo mwa abecha ine ni mukembele we lwimbo lwilakana nake lwimbo lwaikana maomi nane na lwimbo lwaikana mamasatu na emu nyimbo chohona nyimbo cha wokovu ngwangwatele chirumbaka nitule luno lwimbo. Mimi Mkristo nitavyokuwa katika yote mpaka kufa. Mimi Mkristo navyoshuhudu dunia yote ikinicheka. Mimi Mkristo kwa moyo wote sameifunga safari yangu, mimi sitamani yaliyo huko, ninatafuta yaliyo juu. Mkristo katika kila hali, na nikitwa na kufa tena kwa raha kubwa nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Mimi Mkristo nani mgeni, mimi nimeifunga safari yangu na sitamani yaliyo huko, ninatafuta yaliyo juu. Mkristo katika kila lina nikitwa na kufa tena kwa raha kubwa mimi nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Mimi Mkristo ni neno nzuri la kufariji moyoni mwangu, linanitwaa juu ya huzuni, mimi nipumzike kwa Mungu wangu. Mkristo katika kila hali, na nikiitwa na kufa tena kwa raha kubwa mimi nitakubali mimi kuchukuliwa mbinguni juu juu, kwa raha kubwa mimi nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Abechanjibwe nafikiri betufamie uniaba yalo kendrono mwana tatule nalawama na mtu s'il vous plaît. Mungu alutuwa na Mungu tataka unu mwana yani mwetu maisha tatule na ito natunyakela Mungu ta ule bufunde mwana ngamsenge bwiishi bulangusenge bwiishi bose bufunde ale abecha abechanjibwe na mwami yo mulunge. Merci.
Nu miomo miomolonge Nikelele ine waimana ano i chef de village wa Mwamsombo. Sile na bitomanga bitenda naonda nimubwele nibo ono mwana otole hano juu yake ale mwana wa Numsenge. Numsenge mwabochwa. Kwanza ini bino inile ano bino ini nile china lyake seke na wane machi ibalondana. Eyo naonda nimubwele bibi. Naona itende nibo bato bose bale hano namukanya sana mumangoba na unu upendo wabatunga babata mbwechi mwamango choshirikiana na bala bana mbwechi mwayo chinde cha olya mtu nena ena muneli anibo tatole na bitumanga bitenda selo bile batenda bene wabo mwana chila suku chibatenda imweshimia. Naye nashukuru sana benu bose baola hano na Mungu abe emtima wa ono mwana fasi yangeni. Aksanti sana.
Miwechi longe. Ine waimana ano na imana ete msoshi wekundi ya Bawambaka au ya Lubaka maarufu bajene. Bon, tona mengemenge manga meno ekyanga ishikwa na Mwambaka neto ete ono atoshika mya ayabalwa nayo eno ekyanga ele mengemenge ya mulumanga. Bon, bibyo bibyo noenda ono muda kidogo witaki engelecha bato nibo Lubaka tilwa ulelo leo na lwaendelea, lakini eno eto mbo'o ya eno mbo'o ya ono elete yaishiko nyuma ebo benyewe. Ichangana eyo nimo ondi bwela bato nibo tobyo elombaka lwa toendeleye na twapate emo eto ya muhimu eto kyo bato motumia ubanda na bato. Sasa kama nachwimana hano natakicho wakilisha eno mbo'o na Mwamsombo yose ujumla. Bamanga bamwitocha ono Mwambaka achwa mbo'o beni ine nile wa mbo'o ya ilya anda ya maukutu na eno mbo'o tokyotumia emo na elya emo yotomutaka endeleye iba eo mpaka bino tunatenda chwakanya ubano batu bose bachwele echa Mwambaka neto lumbaka lwa meshi lo uba lweto taloshibilwa nini mwene lo uba lwane lo uba lwobe. Kwa hiyo tomango shirikiana ichwa omiwechi miwechi miomo.
Sasa unakuwa ni muda wa kuweza kufuata ushuhuda wa kanisa. Ni kwamba ndugu huyu anayeitwa kwa majina Songolo Wabekia aliweza kubatizwa pale Tanzania kambini Nyarugusu. Ilikuwa ni mwaka jana tarehe 27 za mwezi wa 3 ndiko aliweza kubali kuungana na Kristo. Basi akaweza kubaliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni pote. Lakini kijana huyu aliweza kuchaguliwa na nafasi ya ushemasi. Ni kwamba mwaka huu alikuwa anafanya kazi ya ushemasi kwenye kanisa la Nyarugusu B pale Tanzania. Na tulipopata taarifa ya kwamba aliweza kutuaga, ilibidi kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Baraka liweze kufanya huduma zote za mazishi. Kwa hivyo basi tunakuwa sote tunasononeka kwa kuweza kumpoteza ndugu yetu, lakini tunaomba Mungu mwenyewe Muumba aendelee kuwa mfariji wetu kama familia ya Kikristo, lakini vile vile na kwa jamaa na marafiki. Basi Mungu atubariki. Amina.
Vyote vimetoweka pamoja,
wala hawatashiriki tena katika kitu chochote hapa chini ya jua.
Wafu hawajui lolote. Na ndio kamana Ayubu katika mstari sura yake ya 7 mstari wa 9 na wa 10, Ayubu anasema yule ambaye amefariki yule hajui lolote, anasubiri ndani ya nini? Ya kaburi, anasubiri. Soma Ayubu, kitabu cha Ayubu, Ayubu sura yake 7 mstari wake wa 9 na wa 10 inasema nini? Ayubu sura yake ni 7 mstari wake wa 9 na wa 10 inasema nini?
Nasema hivi.
Aha.
Kumbuka.
Kumbuka.
Maisha yangu ni pumzi.
Aha.
Kumbuka maisha yangu ni pumzi tu.
Ndio.
Jicho langu alitaona jambo nzuri lolote tena.
Ndio.
Anayeniona sasa hataniona tena.
Ule anayeniona sasa hataniona tena.
Mara tu ukiniangalia nitakuwa nimetoweka.
Ehe. 9:10.
Kama vile wingu linavyofifia na kutoweka, ndivyo nao watu wanavyoshukia kuzimu bila kurudi.
ndio
Anayeondoka harudi tena kwa jamaa yake.
Hapana, hatarudi tena nyumbani kwake. Hapana, yule mwenye amefariki amefariki, amepumzika, anaposubiri kiyama mwisho yake pale. Hatarudi tena nyumbani. Hapana, fulani atarudi tena nyumbani. Hiyo ni mafundisho ya uongo, ni ya uongo. Anayekufa hajui lolote, amepumzika tu anaposubiri. Ndio kwa maana kitu cha muhimu sana watu wa Mungu ni kujiandaa katika maisha, ni kujua ni kitu gani tumeamini. Kifo ni usingizi, kifo ni kulala. Siku moja tungali tutafanya nini? Tutaamshwa wakati wa parapanda. Sasa yule anayemwamini Yesu Kristo atafufuliwa na kupata uzima wa nini? Wa milele. Na kumwamini Yesu Kristo ni kutii zile amri zake, sheria ndio zitaacha tunapata uzima wa nini? Wa milele. Hakuna nyingine njia, ni ya muhimu sana. Basi mchana huu Mungu aweze kutubariki na kubariki neno hili katika jina la Yesu. Amena.
Amen. Jina yaitwa Polo niweko kupendeza kwa Yesu kana kuta kwa bidii
Nayo kazi itakapotimika alfajiri, majina yaitwa Polo niweko, majina yaitwa Polo.
Kwa kuwa umependezwa katika mchana huu wa leo tupate kukusanyika hapa ili kurudisha mwili wa ndugu yetu Songolo mahali ambapo ametoka. Jina lako lihimidiwe. Tunapokualika utufariji, uwe pamoja nasi programu hii ya kurudisha mwili wake ndani ya udongo. Mungu, wa malaika wako walinzi wapate kuwa pamoja nasi. Tutakapoanza tuanze na wewe, na tutakapomaliza tumalize na wewe. Ni ombi letu twaomba ni kupitia jina nzuri tukufu la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Ambia CEO sound.
Ausikie. Manake
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao wanaolala mauti. Msije mkahuzunike kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa Amini kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka, vivyo hivyo na hao walalao katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tuliosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumulaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele. Basi tufarijiane kwa maneno hayo. Ni katika kitabu cha Watesalonika wa kwanza 4:13 hadi
Angango makala.
Karibu bandu.
Mundana.
Ange.
Gope la yake. Ange na anwa tuwana. Anko. Ange na wa tuwana. Ana bile mba. Ange mango bamba.
Ila nyama.
Sababu pesa Mwenyezi Mungu katika upendo wake na hekima yake kumruhusu ndugu yetu mpenzi alale katika Kristo, nasi kwa moyo wa huruma twaweka mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, katika tumaini la hakika lisilo na shaka katika ufufuo wa uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu, ambaye wakati wa ufunuo wake wa utukufu ataubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa hao aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni katika kile kiti cha tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Kisha tutafunga kwa ombi. Asante.
Tuombe. Asante Yesu, tunakushukuru sababu umekuwa nasi tulipoanza programu hii, umetuongoza na hadi ukatufikisha hapa. Tunasema jina lako lihimidiwe. Mungu, tunaomba wewe uwe mfariji kwa jamaa hili ambalo limeachwa na ndugu huyu, ili Mungu awe na matumaini ya kwamba siku moja ataweza kufufuka. Tunapomaliza programu hii, tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu uandamane nasi daima. Katika jina la Yesu Bwana Mwokozi tunaamini na kuomba hivyo. Amen.
Amen. Naamini huyo mama mpatie maua kama inawezekana, kuwe kitu fulani. Mke wake
Twapaona kwa mbali sana, Baba yetu wangoja.
mpatie maua.
Mpya mzuri.
Amepanga makao yetu kitambo, kitambo tu bado tutakuta ngambo pale kitambo, kitambo tu bado tutakutana ngambo pale.
Abecha etwalo eta lumbaka lwiyanda uno mwana aoto embalaga misenge teyalubwezekana wetu mwana tezabe naenda mano mauwa shada yenu ya maua yotola mweko wa Adebayor tata mwene ombe awateleche Songolo yoboyobo munango olale byangene tata, olale byangene maua mano tata etwalo eta teyalowezekana lumbaka lobe Mungu atakasa Songolo.
Tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za we na rohoni hatutaona tena haja ya kupumzika kitambo, kitambo tu bado tutakutana ngambo pale kitambo, kitambo tu bado tutakutana ngambo pale.
Tuombe. Mungu mtukufu mtakatifu unayekaa juu mbinguni, wewe ni Mungu mkuu, uliziumba mbingu na dunia, chemchem za maji na vyote vilivyomo. Asante sababu umeruhusu siku ya leo ili mtumishi wako aweze kulala, na tuna matumaini kwamba wewe peke yako Yesu, kulingana na matendo yake, kulingana na imani yake, parapanda yako itakapolia, hakika atakuwa wa kwanza kuweza kuamka na jina lako litukuzwe. Kwa hiyo Baba, tunaombea familia, uwe mfariji, Roho Mtakatifu azidi kutuongoza, malaika zako walinzi watulinde na kutukinga. Zaidi tunaombea mahali hapa, ni mahali ambapo mtumishi wako amelazwa. Sasa Yesu peke yako shughulike na kuweza kuchunga mahali hapa, ili kwa rehema na upendo kweli utakapo parapanda yako itakapolia, naamini ya kwamba atakuwa tayari kuweza kufufuka. Mapenzi yako ndiyo yatendeke. Tunaombea mikutano hii wote uweze kubariki kila yote ambaye amehudhuria hapa, utusaidie sote hivi mapenzi yako yatendeke. Tunaomba mibaraka na ushindi ni katika jina la Yesu Mwokozi, amina. Asante.
Nasi sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ni baada ya kumaliza kuhudhuria kuweka mwili wa marehemu sehemu husika, kuweka mwili wa marehemu sehemu husika. Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyopata kuangalia, tuko eneo sio eneo la furaha. Hii ni kawaida kwa kila mwanadamu, hili ndio eneo letu sisi binadamu, hii ndio makao ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia. Na ukiangalia kabisa moja kwa moja mfuniko unaenda kufunikwa. Wamefunika mfuniko. Mambo mengine inatakiwa baki kando na TV yako KTV ili upate kushuhudia vipi wanavyokwenda kumshindikiza marehemu ambaye ametuacha. Mengi na zaidi, waga siwagi mwongeaji sana katika hali kama hizi, kwenye tukio za manunguniko kama haya. Haki ya Mungu inasikitisha kuona bado kijana ana umri mdogo, miaka 25. Yaani amezaliwa mwaka 1997 ndo marehemu amezaliwa. Na leo hii ametuacha. Leo ndo siku kabisa mwisho tunamuaga marehemu Asende Abekyamwale Adebayor. Hii leo ni siku ya mwisho kabisa, mpenzi mtazamaji wa KTV. Marshal mbele mic, nyuma mic niko naye Mheshimiwa CEO ambaye ananiongoza ili tukamilishe kuwaletea mwisho wa marehemu.
Ni Kibenge TV.
Baada ya mazishi, kisha mazishi, mpenzi mtazamaji, acha kwanza niseme rest in peace ndugu Asende Abekya Adebayor. Hapa niko na mtu ambaye atajitambulisha ili tupate kumuelewa yeye ni mtu wa aina gani na ni nani, alikuwa nani wa marehemu. Karibu.
Asante sana, mimi nafurahi tena kwa kunipa sauti niongee kusema marehemu ambaye ametuacha hapo. Kwa majina mimi naitwa Kefa Bwenge Golden.
Kwa kweli tuna huzuni sana kwa sababu marehemu alikuwa mtu wa karibu sana na mimi, tena mkarimu sana. Ile ni kweli kabisa.
Nikiangalia ndo wanaanza kufunika kabisa katika hali ya kuagana, kumsahau kabisa marehemu. Tunaweza tukamkumbuka, ila ni kitu gani ambacho utakimisi sana endapo utakaa uwepo wake hukutoweka?
Marehemu kwa kweli kwa vitu vingi naweza nikamkumbuka sana. Kwa maana kwanza yeye alikuwa mtu ambaye anapenda usanii sana. Alikuwa akiimba sana. Baadhi ya zimoja nyimbo zake tunaweza tukajisikia na tunamkumbuka. Na tena alikuwa mtu ambaye anapenda mashairi sana, kushauria wa vijana kuhusu masomo. Hata hivyo kabisa ni vitu vingi tu ambavyo tunaweza tukamkumbukia hapo.
Baada ya kuachana na mziki, marehemu alikufa ameokoka kabisa. Nilisikia mpaka viongozi wa dini walishuhudia kwamba marehemu aliokoka. Hilo jambo wewe kama kijana unaichukuliaje pia, na una kipi la kuambia watazamaji ambao wanakufuata, hizo ndugu ambao walipoteza marehemu?
Asante sana. Kwa kweli kwa gisa alivyokuwa na kwa hivi gisa ameokoka ni jambo la heri sana. Inabidi kila kijana au kila mtu kama kweli kweli anamkumbuka Mungu wake, inabidi amrudilie Mungu wake.
Ukipata nafasi tena ukumbana na Mareshali kwenye KTV, karibu tena.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, haya ni mazishi katika hali ya kumalizia malizia. Acha ni cheo cheza na kamera iendelee kukupa matukio ili uendelee kushuhudia kinachoendelea hapa msibani. Mpenzi mtazamaji wa KTV, Kibenge TV, jiwe la wote, na hapa kama nilivyokuambia ni maeneo ya Mwambango, maeneo ya Baraka tarafani Fizi, ndiko ambako mwili wa marehemu tulikuja kumsiri, tulimpokea boda jana na mazishi yamefanyika leo. Ukiangalia hili hapa ndo kaburi la marehemu ndugu Asende Abekya Adebayor. Vijana waendelea kushughulika katika hali ya kumalizia kustiri mwili wa marehemu. Kitu ambacho nampongeza ndugu anakuwa anasema rest in peace, aliko apumzike salama. Ni mtu ambaye alifanya mambo mengi ya kiulimwengu, aliimba pia, alikuwa ni msanii, ila Mungu akasema hapana, huwezi kufa huko hivyo. Marehemu aliokoka katika kanisa la Adventist, akabatizwa Nyarugusu. Baada ya kubatizwa pia alianza kumtumikia Mungu na alikufa yupo kwenye imani ya Kikristo. Ndio maisha marehemu hayo. Ukiangalia pia kuna zile siku ambazo tutadili na wakaaji majirani waliokuwa wanaishi naye, marehemu alikuwa mtu aina ipi? Kwa sababu labda watu, mtu akifa kila mtu anazungumzia mtu kwa mazuri, ila wakaaji, majirani, ndugu, jamaa, rafiki wanaendelea kushuhudia kwamba marehemu alikuwa mtu ambaye anaishi vizuri na watu. Kwanza alikuwa ni kipenzi cha watu, alikuwa anapenda kushauria watu, kwa hiyo alikuwa anajishika kadiri na umri wake ulivyo, na alikuwa mtu ambaye anapenda kujiheshimu sana. Marehemu ameacha mke na watoto watatu. Kama historia na kama ulifuata hotuba, video ziko full kwenye Tanganyika, kwenye Kibenge TV. Kwa hiyo usikose kusubscribe channel yetu, to follow, comment pia, ili tuzidi kukuletea mambo mazuri wewe ambao unachukua muda na fursa ya kututazama. Mimi ni Mareshal, nyuma kamera niko naye CEO KF. Kwa maana zaidi baki na TV ya kikubwa KTV upate kuelewa kipi kinaendelea ili kukamilisha mazishi ya marehemu.
Ni Kibenge TV.
Tuko msibani baada ya kutoka makaburini na kuja pia kuongea na wazee, angalau pia tujue na wao wanalipi la kuongea kuhusu marehemu ambaye ametuacha. Jambo mzee.
Jambo. Mimi ni mjomba yake. Mimi naitwa kwa jina ya Musabwa Lolonga Hamisi, mzee wa Bashilu amba pale. Huyu mwana fariki ni mwipo yangu, mtoto wa dada Mwavita wa Songolo. Huyo mwana fariki ni baba, jina ya baba yangu mkubwa Songolo. Ni familia si tuko Bashilu amba Balinga Bashilu amba Numba ya Nsabwa. Na ilani china Nsabwa nilinkyo ulo wa Nsabwa.
Labda mzee, kuna watu walipata fursa ya kumjua marehemu kisha kifo chake kutokea. Kuna wale ambao huenda wangetamani kumjua marehemu mwanzo kwa sababu alikomalia hapa Mwambango, ni mtu ambaye mliishi naye kidogo, watu walitamani kujua alikuwa mtu wa aina gani, alikuwa anaishi vipi kiufupi.
Huyo marehemu alikuwa kijana mtulivu sana, mtoto wa dada yangu Mwavita wa Songolo. Nilikuwa nazoea kuwatembelea Mwamsombo, mimi natoka kwetu Kalunja na kuja. Kuna mara nilikuwa nafuata miezi mbili hapa kwa Hamisi Aya kumuona hapa. Jule Mwavita bayomba yake ni Bashilwinda. Baba yangu mkubwa Songolo alioa binamu yake, dada yake ya Hamisi Aya, njo mama yake tate yake ya marehemu.
Huyo dada yangu Mwavita kaka yake ni Hamisi Aya, anisha kuwa marehemu.
Sawa mzee, watu wengi wanaishi wanajua kwamba watakufa. Marehemu huyu ametoweka, na mtu anapotoa shauri hawezi kumshauria mtu ambaye ameshatuacha. Unatakiwa utoe shauri kwa wale ambao waliobakia hai. Una lipi la kuambia wale ambao sasa hivi wanapumua, ambao wako wanaishi pasipo kumjua Mungu, wanaishi kivyao, kwa sababu marehemu alikuwa msanii ila amekufa, ameokoka, amekufa kiimani. Wale ambao wanaosalia unaweza kuwaambia nini wewe kama mjomba wa marehemu?
Mimi nashauria watu, japo uwe kijana uwe mzee, inafata kushiriki kanisa. Kanisa ziko mingi, ingia kanisa ile yenye inakupendeza uingie ndani. Juu kwa wakati ya kuzikwa, kama mtu anazikwa hana kanisa, anakufa nyamafu. Kanisa njo inazika mutu, jamani pembeni. Kanisa ni kitu kikubwa, kushiriki ndani ya kanisa. Na washauria wa vijana, wanawake, wasichana, wanaume, inafaa kujua Mungu, usife nyamafu, kuwa na kanisa. Kanisa ziko mingi, chagua ile yako nataka.
Hakuna mtu ambaye ana mamlaka zaidi ya Mungu ambaye aliumba mbingu na ardhi. Marehemu aliumwa sana, wanakuambia kwamba alikuwa akiumwa kidogo akienda hospital anakauka damu. Kwa hiyo hapo mimi sina mengi ya kuongea kuhusu magonjwa ya marehemu. Nitatafuta mmoja kati ya familia ya wanafamilia atufafanulie kidogo tu kuhusu ule ugonjwa ulianza lini, ulichukua baada ya miezi mingapi.
Ni Kibenge TV.
Ama kweli ndivyo walivyosema Waswahili kwamba waliyekufa hawajui chochote kile. Hata mi pia Mareshale nilitamani huenda nimfate ndugu niongee naye nipate ukweli wake, ila ndio ametoweka. Hapa niko na familia, amekufa kweli, na mtu anapokufa kila mtu anaongea ya kwake. Marehemu huenda amerogwa, au marehemu amegonjwa, sijui nini. Hapa niko na familia. Kwa hiyo hichi kitu ambacho nataka nikuletee mpenzi mtazamaji wa KTV ni uhakika kweli, kwa sababu hawa ambao niko nao hapa sio watu wa mbali, sio majirani, ni baadhi ya wababa wazazi, kuna ndugu kaka yake na kadhalika. Wataanza kujitambulisha, labda nitaanza na mkono wa kuume. Karibu tena mzee.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi naitwa Ngoi wa Tembo. Mimi ndio baba yake huyo mzazi. Wakati baba yake yuko kule, hao watoto ndio nabakia nao hapo. Mimi ndio nilimwachia baba yake liziwa ambapo amelinyonya. Na Mungu ametusaidia tumezaa hao watoto. Lakini mimi ndio baba yake mwenyewe, nafuatana na baba yake. Baba yake mimi ndio nimemwachia liziwa baba yake mimi.
Kuna swali la kufuata, labda kwanza tujitambulishe wote ili tupate kujuana. Karibu mzee.
Habari baba, mimi ndio Fidel Lutembo. Lutembo ndio baba yangu. Nasikia vile baba yake ya huyu na baba yangu na wengine hayupo hapa. Nasikia vile ndio wanazaliwa tumbo moja. Wote ni watoto wa Mbolwa. Mbolwa ndio babu yetu. Sisi wote na yeye. Nasikia vile.
Mpenzi mtazamaji, naelekea upande wa huku pia atajitambulisha, licha kwamba yuko katika hali ya majonzi, anatakiwa ajikaze, aongee mawili matatu.
Asante. Kwa jina naitwa Ngoya Bekia. Mimi ndo kaka yake au alifariki, na mimi ndo nilikuwa naye kuanza mwanzo wa magonjwa hadi alifika kuniacha tarehe 14 siku ya 4 kwenye hospitali ya Kira Hospital.
Kaka, unajua binadamu wanaongea sana. Kuna watu wanasema kwamba marehemu ameugua siku za kutosha, wengine wanasema oh, marehemu amerogwa. Sasa nyie ndio familia, kweli marehemu ameugua baada ya miaka mingapi?
Hapana, aliugua tu ni mwezi mmoja, nahisi itakuwa mwezi mmoja. Na wakati aliugua ugonjwa wake ulianza aina ya malaria, akawa anapewa dawa, akaendelea kupata dawa, kama ni hela alipewa atunzwe, lakini hakukubali dawa aina yoyote. Hatimaye tukapata msiba. Kwenye huo msiba ndo magonjwa akajiinua. Ilikuwa sijui Jumamosi tarehe sijui, ilikuwa siku ya kutinda msiba mtoto wa kaka yangu ambaye ni mtoto wa baba mkubwa ambaye alijitambulisha Ngoi wa Tembo. Na huyo Tembo ndo mwanaye ambaye alifisha mjukuu wake ambaye alikuwa mtoto wa Tembo. Siku hiyo ndo magonjwa alianza, zikawa dalili ambazo hazijulikani kweli kweli. Na hiyo siku ndo siku ambayo nilitoka msibani nikaenda mkuta kule hospitalini zone ya 8 upande wa Warundi kule kwetu tunaita Hiyo siku ya Jumamosi iliyofika Jumapili usiku akawekwa damu ya kwanza. Magonjwa kule ni ya kujieleza sana, sio kwamba ni magonjwa utapimwa au aje, ni ya kujieleza. Alivyojieleza mgonjwa bado ana unafuu wa kujieleza, ndo aliyopewa hiyo damu, kuona damu inapungua akawekwa damu. Siku iliyofuata akapata unafuu. Siku inayofuata nyingine ilikuwa Jumanne, akawekwa damu nyingine, vinani viwili, vimifuko viwili vya damu, akapata unafuu wa kutosha. Tukaona iwezekani twende tukapime, tukaenda tukapima hospitali inaitwa jina mara nyingine nanipotea, kule maeneo ya nani kule.
Labda nichukue swali lingine. Ni kitu gani ambacho huwezi penda usikie kwa watu eti marehemu aliacha ameongea hiki hiki hiki, na huenda wewe hakupata nafasi ya kusikia kile ambacho aliacha anasema, ama wewe ambao ulikuwa unaishi na marehemu katika hali ya kumuguza, ni kitu gani ambacho marehemu ameacha kama message kubwa au nzito ya kuambia familia, mke ama watoto ambao ameacha?
Hiyo message alivyosema, aliongea sana na dada yangu ambaye alikuwa anamuuguza kwenye Kira Hospital. Kila wakati nilikuwa nashughulika na mengine nyumbani, nilipofika kule ilikuwa mida ya saa 5 na dakika za kutosha. Mimi aliniambia tu kaka nakufa, sidhani kama nitapona, na watoto wao tu, hilo ndo aliacha ananiambia. Kuona moyo ulijaa na pressure sana, nikatoka nje. Baada ya dakika kadhaa tena nikaingia, ikafikia saa 5 dakika 59. Nilipofika pale hatukuongea kingine, nilishuhudia nakata roho. Ilipofika saa 6 kamili za mchana akafa. Ndo yani magonjwa kabisa aliyomsibu. Hata hapo hospital Kira Hospital walisema kwamba tumboni ndo mna magonjwa, lakini hawakusema ni magonjwa gani sana.
Unakumbuka jina la hospitali ambalo mlikuwa?
Kira Hospital. Kira Hospital.
Alipimwa baadhi ya vipimo vingi sana. Kuna kipimo cha baina ya sumu ambacho alikutwa nacho ama je?
Hajapimwa hicho kipimo, lakini kwa macho ya watu na wale waganga walivyoona alivyotapika mwishoni, walishuhudia kwamba alipewa sumu. Yaani walitamka neno la kusema alipewa chakula kibaya. Ila kusema ni sumu, alisema chakula kibaya. Na kweli nilikuwa naona alitapika vitu vyeusi na vya kijani na damu pia. Hilo tu ndo niliona kwa macho yangu.
Labda kwa kumalizia, kwa sababu tukwacho ndio pumzike, tubaki tuko tunaongea na wazee. Mungu ametumba si wanadamu ni wakufa, kwa sababu tuna mwili wa udongo. Hakuna mtu atakayebaki hapa duniani maisha mazima. Wewe kama vile mwanadamu, wewe kama vile kaka yake na marehemu, je, una uhakika hichi kifo cha marehemu uko serious nacho kwamba ili watu waache kuongea, maana si waandishi wa habari tunatafuta ukweli katika hali ya kuwaridhisha watu. Je, ni kweli ameenda amekufa, wakati wake umefika, ama una wasiwasi kutokana na kile ambacho mganga alikuambia kwamba chakula alichokula kilikuwa kibaya? Huenda huoni kama kinatokea kuelekea kifo chake?
Yaani siamini. Naamini kwamba kilichosema waganga ndio nilichofuata. Kwa sababu waliniuliza kama nakunywaga pombe, akunywe. Anavuta sigara aina yoyote, avuti. Anafanya kazi za nguvu sana, afanye. Hivyo ndio vitu vinapelekea mtu kupatwa na vitu kuharibika tumboni, lakini hivyo vitu ambavyo vinasababisha haya magonjwa havifanyi, havitumii. Ilionekana kwamba alikula kitu kibaya, na mimi naamini hicho kwa sababu alivitapika hivyo vitu, lakini sio vitu vya kusema kwamba tunakisia mtu fulani alimpa, hatujui kama alivipata usingizini au alipewa na mtu au alisalimiwa kisha akaenda tumia chakula nyumbani kwake. Familia kama familia, mimi kama mimi niliyemuuguza sijasema kwamba alipewa na mtu fulani, hatujui. Endapo vinasadikia kwamba alivipewa na tuliviona alivyokata roho alivitapika, ila hatujui vilitokea wapi, alipewa siku gani.
Na nisikudanganya, hata mimi mwenyewe pia Mareshale hapa sijaelewa na sijui tariki marehemu amekufa siku gani, ilikuwa na saa ngapi. Na kabla ya kifo chake kuna siku nyingine hali iliwahi kutokea kuwa mbaya sana mpaka ukaogopa ukasema huenda siku hiyo marehemu hawezi kuamka.
Ilikuwepo, lakini nilipata imani wakati niliona tu ni damu. Ni damu tu ilikauka mwilini mwake, ndio muda hewa ilibadilika hiyo siku tu, lakini alivyopewa damu ikawa vizuri. Lakini siku alifariki aliwekwa vipimo vya kila aina, alifanyiwa examination mitihani ya kila aina, lakini haikuwezekana. Ilikuwa imeshakuwa chelewa kivyote. Pale ni Kira Hospital, ni hospitali kubwa na inatunza watu wakubwa, wazungu wenye pesa zao, lakini kwa sababu ilikuwa imeshatimika tu na Mungu alikuwa amesha saini, basi. Na hiyo siku hali ilibadilika sana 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 na kurudi alienda mazima kabisa.
Mimi na timu nzima tunasema pole pia kwa haya yote ambayo yamekukumba. Umejitahidi sana kumuuguza ndugu yako ila kupata nafasi ya kuendelea kuishi naye. Tunasema pole.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, kawia ufike. Tunarudi hapa kwa mzee, kawia ufike. Leo utanivumilia, nitakuwa mrefu. Licha kwamba nitakuwa mrefu, shida sana. Objective yangu beats ni kueleweshe kifo cha marehemu kilikuwa vipi. Mzee, marehemu alikuwa anaishi na mke wake Burundi au mwanamke alikuwa huku, yeye ndo alikuwa Burundi kwa tunzio?
Marehemu alikuwa anaishi Tanzania, mimi naishi huku, na walikuwa Tanzania. Kule Tanzania ndio kwenye kulianzia magonjwa marehemu.
Yaani mke wake pia alikuwa anaishi naye Tanzania kambini au Kigoma huku?
Wote wawili walikuwa wanaishi mjini Tanzania kambini. Kambini ndio walikuwa wanaishi wote wawili.
Nitakurudisha nyuma. Wameniambia kwamba babake, yani ndugu yako ambaye ni baba mzazi kamili, Mbembe shobele ni we ibala na emi chango talolo bolo. Talolelo bolo ndiwe. Wanasema babake mzazi, yani ndugu yako hayupo hapa Uvira, yeye anaishi wapi?
Aha. Ndugu yangu ambapo labda ni baba yake mzazi huyo mtoto anaishi nchi ya tatu. Wakati ya kutoka hapa Kongo tumekimbilia wote Tanzania, na kulingana na sheria za ukimbizi aliona aombe hifadhi katika nchi ya tatu, na kule nchi ya tatu ndio aliyokimbilia, ndio mahali alipo kwa sasa hivi. Hayuko Tanzania, ameomba hifadhi. Wakati tulipofika Tanzania akaomba UNHCR imuhifadhi katika nchi ya tatu, na ndio kwenye anakaa mahali sasa kwa siku ya leo.
Mama wa marehemu yeye sasa hivi anapatikana wapi? Yuko hapa msibani?
Ndio. Mama marehemu tuko naye hapa, tunakaa naye hapa Kongo, ndio tuko naye hapa.
Labda kwa kumalizia kwako, sitakuwa mrefu sana, nitaka nijue ni kitu gani ulishangazwa na nini kwenye kifo cha marehemu, kitu gani kilikushangaza haswa?
Kilichonishangaza, kifo hakiwezi kunishangaza kabisa, kwa sababu kifo ni mapenzi ya Mungu. Niliona ni tukio, kwa sababu akuungua siku za kutosha, hicho kwanza. Na marehemu muda wowote ambapo alikuwa anaungua tulikuwa tunaongea naye, alikuwa akisema, lakini punde kidogo tu tulisikia marehemu amekufa na inaongea ongea, lakini tuliona kama mwili au kupenda, mwili au kupenda. Tulijaribu kufanya vyovyote vile, kwa sababu tumetibu kwa nguvu zetu, tulijaribu kutafuta uhai wake kwa nguvu zetu, na tukaomba Mungu labda amsaidie. Sasa sisi kama vile wanadamu, sasa kama vile wazazi, hatuna cha kuzuia kifo. Tunashukuru Mungu kwa sababu hapo ndio Mungu ameona ndio itakuwa mwisho wa maisha yake.
Labda turudi nyuma kwa mtoto wenu ambaye alikuwa anaishi naye kule, ambaye alikuwa anamuuguza kule hospitali. Amesema labda kuna chakula chochote kile ambacho mganga alisema kilikuwa ni chakula kibaya. Nyinyi kama familia mlikuwa mnaamua, mna maamuzi gani ambayo mlikuwa mmeamua kuhusu hilo swala?
Maamuzi yoyote kulingana na kifo cha mtoto wetu hatuna hata maamuzi mamoja. Hata maamuzi mamoja, kwa sababu hatuna chanzo cha kujua vipi kilitokea mwilini mwake. Ikiwa amekula chakula cha kufichwa, mlikuwa vitu vibaya, sisi tunaomba basi ile ndio gari Mungu alimtayarishia, kwa sababu kama angelijua mapema, angelijua wakati anakula chakula na anajihisia kama chakula nilipokula kwa fulani kinanizuru. Lakini hata yeye marehemu hakujua kama amezurumiwa, matokeo yametokea wapi. Lakini punde aliposikia maumivu yale ikatutishia kweli, tumbo kuvimba, damu kukauka kauka, mwili joto na maisha kisha alikuwa anasikia, tukasema Kuna kitu alichokula cha kufichwa labda kina mzuru, lakini sisi hatuseme vile, Mungu amekamata.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, sina mengi sana kuongea maana inaniuma sana. Ila kwa kumalizia, nyinyi majirani ambao mnanitazama, nyinyi ambao mnatutazama kila siku kwenye KTV, tunatakiwa familia iwatoe hofu. Hebu mzee, toa majirani hofu, waache kuongea ongea, waelewe kwamba marehemu au familia imeridhika, imejua kwamba kila mwanadamu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu lazima ataonja nini? Mauti. Familia imeridhika, kwa hiyo toa hofu wale wanaokutazama.
Kwa niaba ya jamaa sina hofu kuliongea hili kwa sababu ninajua mimi ni mcha Mungu na Mungu ndio anapanaka na Mungu anatwaa. Kulingana na gisi marehemu ameugua, kwa kweli hatuwezi kufikiria mtu yoyote ndio mwenye amezuru mtoto wetu. Hatuna hata lawama kwa mtu mmoja. Tunasema Mungu ametupatia na Mungu ameona kama maisha ya mtoto wetu ameishia kwa miaka 25, basi potelea mbali. Programu ya kuishi kwa mwanadamu ni mpangilio wa Mungu. Sisi kama vile familia tunaondoa hofu kwa jamaa wetu wote. Hatuna lawama na mtu yoyote kama tuseme fulani ndio mwenye ametuuia, hakuna. Tunasema Mungu aliyetupatia, Mungu amefanya mpango kwa mtoto wetu na amependa mtwae. Sisi tunarizika na ile matokeo kwa sababu turu yake imeenea. Hatuna cha maamuzi mbele ya Mungu. Mungu anachukua hata mimba yenyewe yafanye chochote na inaondoka na baba anabakia kuwa mzima. Matokeo haya tunayakubali.
Labda hapa kwa mzee nitagusia moja tu mzee. Wewe ni mkubwa sana kwenye familia. Pia hapa tumepata fursa ya majirani na watu mbalimbali, kama Kibenge TV imetoka Uvira, kuna watu wametoka Bukavu, ndugu na majirani na nini. Pia kuna zile shukrani ambazo familia huwa inatoa kushukuru wale ambao waliwasaidia katika hali ya kustiri mwili wa marehemu. Nitakupa nafasi kutoa pia shukrani kwa wale ambao wanatutizama kwenye KTV.
Ile mimi nasema hivi, sisi tupo hapa, yule mdogo wangu. Siku moja mdogo wangu huyu. Nasikia vile hapa ni watoto wetu. Nasikia vile akisha hawezi kutambua sema kuko kitu fulani huyu mdogo zangu alifanya hivi na hivi. Nasikia vile ama mtoto ndugu zangu alifanya hivi na hivi. Kwanza sisi wawili na yeye ndio anawakia katika nyumbani. Hapa kujamaa. Na sisi ndio chuba kubwa. Sisi kutereza sema na Tereza huyu ndugu zangu anatereza hivi. Ile neno sinalo. Inajua tunaishi tu bwana mkubwa. Kuna chakula hapa tukule, tunakula. Hata sisi pamoja na bibi yetu tuko pamoja. Ila
Nasikia kilio mlisema kitafanya siku tatu.
kilio itakuwa siku nne.
Siku nne.
Kwa sasa siku ya nne ndio tutasambaza kilio. Kufuatana na mazungumzo tulizungumza jamaa.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kwetu kuna mila nyingi Afrika. Haswa kwenye matukio kama haya huwa tunakutana na vitu vingi, mila desturi za Kibembe. Kuna mambo mengi huwa yanafanyika msibani. Labda nishuke moja moja hapa, kuna mbuzi ambayo iko hapa. Ukiangalia hapa ni mbuzi, utapata na fursa ya kuiona. Mzee, mbuzi ni ya nini msibani?
Hii mbuzi tumeileta kama vile kupongeza jamaa ambalo limeachwa na mtoto, kama vile mjukuu wangu. Ni lazima nitie kitu kimoja, alama ya kuonyesha kama tunaungana mkono kwa mkono.
Yaani wewe ni babu yake na marehemu.
Ndio. Mimi ni babu wa marehemu na nimetokea Bukavu, nilikuja kwa haraka. Wakati niliposikia habari ya msiba, basi nilifika Uvira, ilikuwa siku ya Jumapili, na tukaenda kwenye boda kuchukua mwili wa marehemu, hata tukaingia kwenye boti tukafika hapa saa 7 ya usiku. Na kwa leo tumeona kama tutoe zawadi kidogo tu kwa familia kwa kuonyesha kama tumeungana mkono kwa mkono.
Kwa niaba ya Kibenge TV tunatoa pole kwa jamaa.
Asante sana, tumeshukuru kwa hizo pole ambazo umetupatia.
Mpenzi mtazamaji, ni babake, ni babu yake, yani tunaita Shiolo. Mmeitwa tendechi mlugha yetu hii tunasema tunamuita Shiolo. Yaani mkiswahili nyewe mnamuita babu, kwa Swahili mnaita babu. Hii hapa ni mbuzi ni ya kwenda kutoa zawadi kwa sababu amepoteza mjukuu na ameamua kwa roho ya upendo na ametoka Bukavu. Hii ni kidogo ambayo ameleta kuonesha hali, mila, desturi ambayo inakuwa huko kwetu Afrika. Bado Wabembe tunajali mila yetu sisi. Twende sambamba.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nilikwambia kwetu bado tunaheshimu mila na desturi. Hebu angalia kwanza, nakupa muda na kuachia kamera icheze na huku ili upate kushuhudia kipi kinaendelea hapa na sauti tunasikia. Jambo mzee.
Jambo babangu, jambo.
Naona hapa kuna mbuzi.
Ndio, nashukuru naiona.
Ni ya kwako ama ndio unataka
Hii mbuzi inawezekana ni ya kwangu kulingana na gisi tunajuana na mzee kama vile mzazi wangu kabisa.
Basi mniruhusu msinifukuze, na mimi ni mmoja mwanafamilia, ili nishuhudie na mimi magabiziano haya, kwa sababu wengi wasemaga mila ya Bubembe ishaisha ishaisha, na nataka nione, je, mila ishaisha ama ipo?
Mila ndo zipo. Wakati mtu anasema mila hazipo, maana ule mtu ni mdanganyifu. Mila zipo.
Tuko live baba, kuonesha mila hii hapa. Mufesa magabiziano.
Mimi nashukuru sana kupata hii nafasi kwa siku ya leo. Mimi kama vile nilitangulia kusema, mimi ni babu wa huyu ambaye ametuacha, na tumepata hii neema ya kubahatika kufika kwa siku ya leo, na tunaona tuweze kufika hapa tuache tukose kufanya kitu kidogo kama vile alama ya upendo. Ndio maana tumenunua haka katoto kambuzi, basi tuwakabidhi kusudi wakachome. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, mbuzi ndio hii hapa, na mheshimiwa amepewa neno moja angalau hata asante, kwa kuwa naona umepewa mbuzi.
Angalau labda neno moja kwa niaba ya familia, nashukuru sana kupata kibali hichi. Baba yangu kuya kuzawaidia mbuzi kwa kifo cha mjukuu wake. Mimi kama vile mwanamemba wa familia pamoja na bwana mkubwa, pamoja na mtoto yangu, kwa niaba ya familia wote mimi nawakabidhi mbuzi ambapo tumezimanwa kama vile familia ambapo imetoka kwa baba yetu kwa kifo ya mjukuu wake. Familia tunashukuru sana na tunatakia kila laheri, Mungu azidi kumbarikia mahali palipotoka hii riski ya hii mbuzi ipate tena kubarikiwa, Mungu asaidie apate ingine. Lakini sisi kama vile wafiwa vraiment tunaona hii ndio neema ya Mungu kupata riski, watu wanakuja kuwasaidieni wakati mnapopatwa na msiba. Tunasema baba,
Asante.
tunashukuru sana babangu.
Ndio Asante sana.
Mungu azidi kubariki. Asante sana. Kwa niaba ya familia labda nakabidhi familia mbuzi labda ifanye kazi kwa niaba ya kilio hapa. Asante sana.
Na sisi kama Kibenge TV hatuachaji kutoa pole, lazima tutoe pole kwa sababu na sisi pia ni ndugu yetu ambaye
Papa, tunashukuru sana tena, tunashukuru sana kwa muda Kitenge TV kutoka Uvira, ingawaje mulikosa kuja ya boti jana, mkasema mnahofia maji, lakini Mungu aliwasaidia mkajitahidi kuja leo asubuhi. Tunasema mubarikiwe sana na Mungu azidi kuwabariki katika kazi mnazofanya. Antuka pamoja na familia hii tulishafanya kazi mingi sana ambapo tunawabarikia kabisa. Mungu azidi kuwabariki kwa sababu tulishafanya vya mingi kupitia familia hii na kwa kupitia msiba tena nazidi kuwashukuru sana kwa sababu tulikuwa tulishakata tamaa labda mtafika, kwa sababu hata hewa yenye ilikuwa asubuhi ilitukata tamaa labda mtafika tena, lakini tunashukuru sana kwa ujio wenu. Merci sana.
Ni Kibenge TV.
Okay, mpenzi mtazamaji wa KTV, hapa ndipo tumefika mwisho leo kwenye masuala la mazishi. Tumefika mwisho, tumekamilisha mpango wa kumstiri mwili wa marehemu. Mengi na zaidi kama ulivyopata, kuna full video amesema kwamba kilio kitachukua baada ya siku 4. Kwa hiyo mengine ambayo yanayosalia, sisi ni binadamu tunaweza tukapitiwa, ila natumaini kwamba siku hiyo ya mwisho kabisa ya kutenda msiba utaenjoy vya kutosha, utapata kujua mengi na yale ambayo hukupata leo hata usiku unatumaini kwamba utaipata. Cha msingi pia usikose kutufollow, subscribe channel yetu, pia comment na kila ambacho unaweza ukatuambia, pia tufuate inbox, kuna namba ziko hapo chini za Kibenge TV, utapata kutuelewa ili kuwa unaendelea kusupport kazi zetu. Pia na tukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufollow kila siku, kulike pia kusubscribe channel yetu. Salute.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Ni Kibenge TV.